Naam, karibuni sana. Ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa inaelekea 7 majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJ P Rajabu Akili Kabonga, one man army. Nikuwa kurushia haya matangazo always kutoka DRC. Tuko tarehe 27 hivi mwezi wa pili 2026 na ni saa 6. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo kila wakati. Ndugu zangu, niko na ujumbe ambao nataka niwaletee. Tuliongea na ndugu yetu kutoka State, Bwana Malipo. Aligusia kuhusiana na swala la Wafuliru, kitendo cha Wafuliru kuwapokea M23 na Wanyarwanda na kuwapatia mali zao, kila kitu, ng'ombe, ardhi, kuwaweka mbele. Vitendo hivyo vimefanya mpaka Wanyarwanda kuwakamatia Wafuliru kama vile vibaraka wao ambao wanaweza kumanipule muda wowote ule, na ndio maana pia unakuta hata ku M23 wenye wako nasema sana kwa upande wa makabila zetu ni Wafuliru ndio wako mbele sana. Sisemi hivi kwa ajili ya kusema kwamba tuchunguzane ama tusemeane vibaya, hapana. Ni kusema kwamba fulani yuko na kenye iko nafanya sio kizuri, anatakiwa kuweza kurekebisha. Sasa ndugu yetu aliongea kwanza Mkifuliru kuwaonesha Wafuliru nini ambacho wanatakiwa wafanye. Pia tuka develop sasa kwa kiwango kikubwa kwa mikakati yote ambayo sisi Wanyarwanda wako nafanya, na ni mtu mwenye iko ndani ya familia royal ya Mulenge, wao ndio wenye Mulenge yao, kaka zake wako na gouverneur kule Mulenge, ndio viongozi wa Mulenge. Sasa hawa wanajiita Wanyamulenge ni wanani wakati mwami wa Wanyamulenge iko? Unaona eh? Kwa hiyo tuongea mambo mengi. Taarifa kubwa ambayo iko nayo sasa hivi ni kwamba ulisikia habari zetu za moto za asubuhi kutoka Uganda, mwili wa Sultani Makenga uko Uganda. Sultani Makenga hatunaye tena, kama atakuja atafufuka haya, lakini kwa taarifa ambazo sisi tuko nazo ndo hizo zinasema kwamba Sultani Makenga kwa sasa hivi hatunaye tena, ameondoka. Na ni maafisa wengi wa M23, maafisa wengi sana walipoteza maisha pale Rubaya. Haijalishi ni wapi, ni wapi, ni wapi. Mimi nilikuwa nataka niwatoe tu kwenye confusion, ni kwamba tusijipe credit. Oh, hawakupigiwa Rubaya, walipigiwa Kalundu, walipigiwa wapi? Sawa sawa, Kalundu, Rubaya, yote si ni Kongo. Sasa tunataka nini? Tunachotaka sisi ni kwamba tusikie, tuone kwamba hiki kitu kinakwenda kukamilika. Unaona, wale ambao wako na vuruga usalama hawapo tena. Hilo ndo kila mtu anataka kusikia. Hataki kusikia alifanyiwa wapi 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 na je, yupo ama hayupo? Hayupo, kwisha habari. Unaona? So kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu. Sultani Makenga ametoweka, hayupo, mwili wake umeletwa Uganda. Kwa hiyo msiba ni mkubwa sana ndani ya M23. Na yote yenye wako nasema sema propaganda mingi bo tunawachia washakuwa wa influencer kwa réseaux sociaux, kuma Facebook, kuma TikTok. Kwa hiyo ni kuona tu leli muona ni kaja. Haya, twende tuungane na ndugu yetu hapa tuweze kusikiliza kile ambacho iko nacho kulingana na ndugu zetu Wafuliru jinsi wako na kuwa manipule na Wanyarwanda, wanashindwa ku maintain, wanashindwa kutafakari kwa kiwango kikubwa. Wacha tusikie, tutakuja kukamilisha mambo mengine. Huo ndo mwisho wa matangazo yetu kwa mchana huu. Mengine tukutane majira ya saa 9 kupitia Baraka1 TV. Bo, tusiombee hivyo, lakini ni kujaribu kuwafungua Wafuliru warudi nyuma, wajirudie. Waliwapaga nafasi kubwa sana. Kumbe hizi ng'ombe zenye ziko mu plaine ya Ruzizi hazikuwagi za wakimbizi wa Kinyarwanda, ni za Wafuliru.
Yo, unamjua mzee alikuwa anaitwa Zerubabel?
Zerubabel ya.
Unajua ng'ombe zilikuwa nazo?
Na ng'ombe nyingi sana sana sana.
Alikuwa na maelfu makumi.
Kumbe hawa
Hapana, Hapana 1,000, 10,000 za mangombe.
Makumi. Hao wakimbizi walikuwa ni wachungaji tu, wanazichunga kuzikulisha.
Eh.
Sasa leo
Acha mimi nikufasirie, labda mimi naweza kuwa nakushinda miaka. Acha nikufasirie. Mnyarwanda alikuya, mimi niko na miaka karibuni kama 8 au 6 hivi hata. Unasikia?
Mm.
Pamoja tulisoma nabo pale Makiba. Tulisoma nabo école primaire.
Mm.
Sasa balikuya, balikuwa banaenda balikuwa na mamitunga, balikuwa nabeba mu maziwa kichwa. Unanipa?
Okay.
Banaenda banauzishia watu. Kifulero wanakuitaka ishiro Kifulero. Na Mkinyarwanda wanasemaga hivyo. Unaona?
Mm.
Bumabuko buko sabile bumamitungi. Walikuwa wanauzisha mo maziwa. Zamani mama walikuwa wanaenda, mama akitasema ndawauzia mtu mtaenda kula na ugali. Anaenda yaleta ile maziwa, hiyo maziwa ilikuwa inakuwa sawa vile, ilikuwa sawa vile mavitonge vitonge hivi, mavitonge. Yaani wanavitaka kidule mkifulero.
Mm.
Sasa bakawa balikuya bao abakukia na ng'ombe. Ng'ombe sisi ndio tuliwapatia ng'ombe, bao wanatuchungia.
Ndio zitakuwa sawa.
Huko nanisikia? Bao balikuwa bachungai ba kwetu.
Mm.
Babu yangu mie babu yangu wa kuzala, anazala mama yangu alikuwa na mia hii 200. Huko nanisikia? Ba myomba yangu bako pale Mlongo. Umwe iko na kwanza, umwe iko na nyumba ya etage pale pa Vivira pale. Amejenga mwe. Walikuwa na mia hii 200. Unaona? Baba yangu mdogo baba yangu mkubwa alishakufa. Alikuwa na mia hiyo 100. Bana alikuwa anatuchungia. Banyarwanda.
Mm.
Unasikia? Eh, alikuwa anatuchungia ni bana Banyarwanda. Sasa acha nikufasirie. Sasa wakati anakuchungia unamulipa. Ile yenyewe unamulipa, unaona kama ile wakati tulikuwa bado tuyafunguka macho, tulikuwa tuyafunguka kama maziwa yanakuwa na kwa ile maipoki. Sasa maziwa walikuwa wanaenda wanauzisha, wananunua za kwao mwa ile maziwa. Ti bakawa na developer na developer vile akacha kupata, anakuwa na za kwake. Wakati anakuwa na za kwake, iko na mtoto wake masomo, na ndio vile kuna endelea, ndio vile kuna endelea. Ule mtoto akimaliza masomo anaenda kwake kwa shefu wa, anaenda kwa huyu mweniko nasema hapa Ruhigita.
Mm.
Uona mjua Ruhigita?
Ya Shefu Rugita na niko na maneno yake, niko na historia yake tuseme. Yeah.
Hapana Ruhigita, hapana Ruhigita huyu Espoir ni mtoto.
Kiongozi mkubwa babu.
Ruhigita baba.
Mm.
Eh. Makosa alifanya. Alifanya kama makosa mingi sana. Ule mzee. Kenya ametufanyia kitu kimwake ya unyama sana. Kenya amefanya mtoto wa Mfulero akikuya anamaliza masomo. Anaenda bazazi wanaenda kumsiplie, banamwambia ba mzee. Nana ni kuliko tu mwanano ayusa masomo kuliko ti diploma. Alimaliza masomo yuko na diploma. Na mimi niko natafuta bourse mtoto wangu na mimi aende soma. Hata mupa. Anamwambia mabei mwanza ajabu. Lakini Mnyarwanda akikuya anampigia ng'ombe 20, ng'ombe 30 anampatia anaenda soma. Si ndio baba Baruberu abo uko naona. Kila siku sinasemaga hapa.
Mm.
Ndio aba Baruberu aba. Aba Baruberu abo mko mnasikia leo bako kumangaza juu. Na iko hapo hapo tu ni bengi. Ni bengi abo babizima karao baba nani. Balisomea pale kwetu. Na ndiko abasomesa. Akili bametoa wapi? Banatoa kwetu. Maziwa, mangombe tulibapa. Leo si ndio bako natudegize leo. Haiko ndio bako natudegize leo. Hata toka Mulenge ni yako, ni ya kwabo, ni ya kwabo. Mulenge ni ya kwenu. Mie babu yangu mwenye alizala baba yangu mie ndo alikuwa chef coutumier kule Mulenge.
Mm.
Mie babu yangu mwenye anazala baba yangu alikuwa chef coutumier kule.
Na kaburi yake iko kule kule. Hata kama niko hapa, hata kama niko Etasi leo, naweza nikatoka hapa nikakubeba inde inde inde, ndakuonesha ndoa hapa,
Kwa hiyo sasa hivi kwa hiyo tuseme sasa we ni mjukuu wa shefu, wewe na wewe ni shefu wa wewe ndio shefu wa Mulenge.
ndakuonesha. Niko na wakubwa yangu, wakubwa wangu kuna wakia kuko wakubwa kwangu.
Eske wao ndo wanaongoza Mulenge sasa hivi?
Tuko bashefu. Mwenye anaiongoza leo ni wa mwa ile ile kabila ya kwetu.
Wa mfami yenu ndo shefu wa Mulenge mpaka leo.
Eh, ndio kwa wanaongoza mpaka hivi.
Sasa hao wenye wanajiita wenye Mulenge au ni kina nani?
Ndio mimi nashangaa.
Ni hatari kweli.
Kwanza kiko yeko. Nilishakuandikia, nilikwambia hivi. Ni wakati sasa ya kufuta hiyo jina.
Yeah. Ehe, sasa bwana, ndugu yangu, wewe ni uko mfamie Royal, bakubwa yako biko naongoza Mulenge, banasubiria nini kuporte plainte juu ya hiki sa abatu wanajigeuza, hebu ndo wanakuwa sasa wenye Mulenge hapo, na nyinyi mko wenye
Village na wako kule yule wanatoka ba village.
ba village.
Hafunguki. Mtu mwenye hafunguki hawezi kuona kitu.
Wewe uko Etazini, wewe
Unaona? Ndio niko nakwambia. Unapasha kuwa hapa na mtu mwenye anafunguka.
Voilà, wewe uko Etazini na huko ndo michezo yote inafanyika huko huko. Wanyamulenge wako nani, hawa wakimbizi wa Kinyarwanda wako na association, wako na international organization ambayo inaitwa Mulenge, kama Mulenge nini hivi International. Esi unajua hiyo?
Ninaisikiaga tu lakini si ndaijua wapi kwenye wanaikia wapi.
Ni ya kwao, ni ya kwao, iko Mulenge kitu moja hivi international.
Msteti gani? Tu.
Sasa na nyinyi wenye Mulenge wenyewe nyinyi mnalala.
Ndio niko nasema hapa, ndio Bafulero bafunguke.
Ni hatari kweli.
Hii ni wakati wa kuzima hiyo neno, hiyo jina inaitwa Mlenge. Mlenge ni mlima. Mlenge ni mlima. Mimi nishakafika hiyo. Na mpaka hivi nikikufasiria. Nikiwa niko pale Uvira nitakwambia, siku moja nitakwambia tufike huko. Moto naendage.
Yeah.
Sasa.
Ndo programu tuko nayo, tunangoja tu, tunangoja drone tufike Mulenge.
Takuonyesha ndoa hapo. Huko pembeni ya pale pako pembeni ya hapo, pembeni ya pale pale pako mlima mwa banaitaka, huko ingine mlima banaitaka Mashuba. Niko naiongea na niko huko. Ningekuwa sio kwetu ningesema sio vya kwetu. Pako mlima ingine pale inaitwa Mashuba. Pale pako bandugu yangu wengine pale. Pako bandugu yangu tena pale. Nitakuita siku mwane ni tu pale tu vitu viko vingali mbaya. Siku nitakufikaga Uvira nitakwambiaga twende na moto. Kuonesha ndo hapa ndo hapa ndo hapa.
Ni hatari. Ni hatari sana na Wanyamulenge, Wafuliru. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba wenye waliweza kuwafavorize beaucoup plus hao wakimbizi wa Kinyarwanda ni Wafuliru.
Sio Bafuliru tu. Balina banajidegize makabila zote.
Lakini wenyewe kwanza walianza kuwapatia privilege kubwa, kujisahau sana.
Ni sisi kabisa.
Yeah.
Sisi tumejisahau na ndio maana balituzoea bakafanya umwe batuingia. Leo hii unasikia unajua vile wanaongea.
Wanaongea vitu moja mbaya sana.
Nijua usikiagi lugha yao banasema hivi. Siku hizo kwa wanasema hivi. Kebao banaona kama bataweza tena. Il faut que unaona, il faut que bakuye kujisupplier kubafulero juu bana njo vibaraka vyao. Anajua kama njo venye uko faible. Unasikia? Tu banajua kama mfulero njo mwenyewe ku faible. Bakuye kuomba msamaha kubafulero. Na kila siku mimi nakwambia Munyarwanda hageuka papa. Habata kufaka banageuka. Uko nasikia? Ndio maana inafaa Na batu benye bako na akili, eh? Ili tubastope. Ndo bakina basisi benye biko na mawazo uko naona.
Okay.
Kubastope bale batu ni kufanyaje? Inafaa pakuwe nini? Pakuwe kwanza msako. Na nilikwambiaga kama nationalité. Acha tena nivirudilie kwako nikwambie havyo. Juu niliwaza sikia uko nasema vya nationalité, nianze nikuambia sasa. Nationalité ya Kongo sio karanga, papa, sio kama vile unaweza kamata karanga mshamba. Nilikutumiaka voice, sio kama ile voice ulisikilizaga. Nationalité sio karanga, sio kama vile unaweza kamata karanga mshamba kisha unaipanda. Na question ya nationalité mkongo, surtout kwetu Msud Kivu na Nord Kivu, kama gouvernement ya kwetu haikutrancher vizuri hiyo problème ya nationalité mu territoire yetu ya nani ya Sud Kivu na Nord Kivu, vita yaisha. Unanisikia?
Nakusoma.
Mie ndio niko nakufasiria mie. Mie Janvier kwambia tuko na problème kubwa sana Msud Kivu na Nord Kivu, kuma problème hizi za nationalité hizi. Wewe ulizaliwa mu 1990?
1980.
Ulizaliwa 1980?
Tuko mama 80.
Okay. Tunga sasa ni
Uko mzee mwenzangu bwana. Tena.
Sikiliza sasa. Sikiliza sasa nikwambie.
Haya, wanaleta habari hizo.
Mu 1990 mimi nilikuwa ningali mdogo. Bubembe palikuwaga fujo kesho hii nationalité. Gisaro mzee, Gisaro nani? Ah, huyu mwenye alikuwa conseiller Mobutu nani? Mnyarwanda.
Huyu
Alikuwa conseiller wa Mobutu.
Namuona.
Abafanya aambie Mobutu akabalombea bana bao wote.
Bapewe nationalité collective ya.
Unajua wenyewe bali bastope. Unajua bali stopaka Mobutu ni banani?
Anzuluni Bembe.
Ako si ba nishaka kutumia voice. Bafu Mufulero na Mubembe na Murega. Ndio tulikatalaga.
Bisengimana.
Aha, Bisengimana. Ndio wanaombeaga nationalité kwa Mobutu. Banani balimstope Mobutu? Unajua mwenyewe balimstope Mobutu?
Si Wabembe wakina Anzuluni na Wafuliru wamoja pia.
Lero na Mubembe nduki kupigana nabo. Mobutu kaza hivi ndio si vitu viko. Bakabanyang'anya tena.
Alikuwa anaitwa Barthelemy Bisengimana.
Aha. Sasa leo mtakamata hii problème ya hiyo ya nationalité mwanze kukamata mwapatie, kisha wakie tena kutuoccuper. Hapana, question nationalité baba iko problème kubwa. Utapatia nationalité Bambororo bebalingia juzi juzi nao wapatie. Niko nakuuliza. Nakuuliza. Bambororo balingia jana jana hapa. Nabo utawapatia nationalité? Si Bambororo banayala mu. Bambororo abayali kule Masid Manor Kivu. Si banayala. Ako kule maruchuru mawapi kule kote banayala. Bororo. Benye balisukumwa Ruto, bakasukumwa na nani na Museveni. Mutawapatia nationalité nao. Benye abayua hata na Kongo sina fana. Huku baona si balingia na mangombe. Tulibaona. Sasa utawapatia nao nationalité? Ndio niko nakuuliza.
Niko nakuuliza na hiyo kesho ingine na ingine tena swali yenye nani nisikiaga generale mheshimiwa yuko nasema mkubwa yangu nani Amuri ya Kutumba anasema kama nilimfuataka mzuri sana na wala nilimwandikiaga hii barua, niliandikaga hii barua hapa juu yake.
Kabla hujasonga mbele, kuna kitu hapa kenye nilitaka ni tuchangie. Kuna taarifa ambazo ziko zinasema kwamba Bisengimana aliweza kuwasaidia Watusi wa Kinyarwanda kupata ardhi ndani ya Zaire na kuwafanya pia Wanyarwanda kuanzisha business zao, kitu ambacho kiliwafanya baadhi ya makabila kuanza kuona kwamba kwenye huu bwana anaenda anataka kuwapromouvoir sana Watusi, na ndo ikatokea wakaanza sasa kupiga vita Watusi, na ndo wakaanza kutengeneza jina la Wanyamulenge, kutafuta jinsi ya kujipositione ili wasibaguliwe kwamba ni wakimbizi, bali wajiingize kuitwa Wakongomani. Ndo wakatengeneza sasa jina Banyamulenge. Walianza kufikiria hivyo mwaka 1972, wakaja wakalikamilisha mwaka 1975 hadi 76.
Hivyo balikia hiyo ni mawazo balikia kwenda na yako ni mawazo walienda kupanga ya kule Remera ya Rwanda, unaona. Lakini ile kusema kama Bisengimana alikuwa shapatia territoire, Bisengimana hakukuwa na territoire, hakukuwa na territoire hata moja. Kama aliwapatia hata territoire, kwa nini
Aliwasaidia kupata ardhi, yani ile kupata bulongo sote, kununua maparsele, mashamba. Hii hiyo ulisema hapa hii. Anakuja swate kwa Mwinyindu, kwa Mfuliru, anambia bwana, ona niko na hii, nipatie ardhi, anampa. Donc
Alicorrompre mie.
yeah, Donc ilitengenezwa na hii Bisengimana, yeye ndio alianza kutengeneza hii, kuambia sasa, sikilizeni, fanyeni hivi, nendeni huko mchukue fasi fulani hivi na hivi na hivi, na alikuwa pia anawasaidia hata kutoa so mtu mwenye yuko mkabine ya president anaenda kupiga simu anatuma telegram na inakuwa iko na nguvu juu yeye ndio direkabe wa rais, ndio watu ambao walichangia kwa jamaa kujitanua sana.
Ndiyo kabisa, hiyo niko takoro kabisa na takoro na ndio maana niko naonesha vitu vyenyewe viko clear, nasema vyo
Uko sahihi kabisa, uko sahihi.
Niko nasema viko clear, sisi
Mambo yote tuko nayo hapo.
Sasa inafaa pakuwe sasa kisi tutabastope na kuretirer hiyo jina inaitwa Mnyamulenge.
Mnyamulenge.
Tunapasha kuiretirer juu Mlenge sio kabila.
Sasa hapa conscience itumike.
Acha nikupatie mfano. Acha nikupatie mfano. Mfano ni sisi tulikimbia tukaenda kuingia mkambi ya Burundi, basi wanaitaka Kishemere. Tukatoka pale kama kambi ya transit, bakaenda kututia fasi wanaita Gasorwe. Mimi nilikuwa mkambi ya Gasorwe. Mwale kambi ya Gasorwe ni mulima. Gasorwe ni mulima. Sasa watu bakule banabaitaka Banya Gasorwe. Batu bakule,
Banya Gasorwe.
Unanisikia? Banya Gasorwe. Batu bakule. Sasa sisi kwa sababu tulikuwa tunaishi pale, bakawa wanatuita Banya Gasorwe. Banya Gasorwe. Lakini haiko nchi wala haiko territoire, ni mulima. Kwa sababu tunatoka kwa ile mlima.
Kwa ile mlima.
Na wao balienda pale Mulenge kama bakimbizi. No, ni kama vile unaweza kubaita bakimbizi ba Mulenge.
Ba Mulenge.
Uko nasikia?
Bakakuwa suple. Suple ni mtu yeye peke.
Banyamule ndio bakafa wanaanza jiita Banyamulenge, Banyamulenge, Banyamulenge.
Banyamulenge, suple. Suple ni mtu yeye peke.
Uko nasikia?
Bamushi wanasemaga suple ni mtu yeye peke.
Uko unanisikia?
Yeah.
Sasa hii niko nakupatia ndo mahistoria zenye mnapasha kuwa mnaambia watu yuko kumba. Unamsikia? Baache Kila siku nasemaga baziwie, hakuna tena mgeni wa kuingia mule ili chef coutumier ama nyumba kumi bila kupana rapport au report kwa nani, kwa zone au kwa chef coutumier au kwa chef de quartier.
Kuna message mahususi kwa ajili ya ndugu zetu Wafuliru, na hii itakwenda kuwatengeneza, kuwatoa katika maignorance fulani hivi, kuwaweka kwenye mstari. Tuko na ndugu yetu hapa, ni mchambuzi kupitia Baraka1 TV, amekuwa akishare mambo mengi kuhusiana na hali ya nchi, kujaribu kuwafungua watu vichwa. Sasa kuna ujumbe ambao utakuja kwa Kifuliru ili uweze kwenda sawa. Karibu.
Bafuliru turambe, nye nili mwana we mwi ngabutikwa yaho ngabuturwe Kiliba, ungabuturwage Kiliba kuno ndali Kiliba, aliko byo nimubona ko bantu balili kaya. Kya kwanza Abafuliru tuli nyuma. Ekintu kya kwanza nabwira Abafuliru tuli nyuma, amenge ge mwitu gatali sawa. Ngakutagi nanani nilimo, malgré nili Mufuliru, nanani nilimo, lakini ndalinga mwe era tuka nabona biki byo tulili mohe twe Abafuliru. Abafuliru bagweti bagagenda bagakibita enyuma ly'Omunyarwanda, ugo tugalozo kumunyaga obulongo. Ino myaka yoshi Abanyarwanda kera tukabapokera, baija n'amashiro kwitwe, twabaheza turagirire, twabaheza malongo. Kwanza malongo gakakizihana bashefu be mwitu, ba notable bakizibaheza malongo atoma, twabaheza n'amangavu bakizituragirira. Kera baba nokera bakatuhinduka, bakola mutulwisa. Lero batakiri mutulwisa kudeta kuo nguhigulu twaramba nabohe, tukaramba nabo. Bakola mutulwisa batuyimule, babe bo bagayabiraga bulya bulongo bumwe. Sasa Umufuliru abwini ukudetaga kwabone ko uyu Munyarwanda akolaga tushonaga kwitwe, atunyage bulongo, tuyame twamulahirira, tumuyame twamulahirira, tumusha nda mugweti mugagenda mugamuchibita kwenyuma ngu ngwalili mwizo, ngwalili namu, ngwalili nani. Irindi Umufuliru tujijuke, ugeni langiza iguvernema yemwe tangia ku Kabila mzee kuisa mpaka ku Kanambe, uyu mumama galangu Joseph Kabila, ndayikiri général muguma mugweti mu guvernema. Umbwira bohe bagweti ba général hofi baisiri 18 bakagenda mulira ibula igulu babalwise paske tulili bivongolwa. Umufuliru alili bivongolwa ndabo bwengi sawa. Uleke nidete, Bafuliru baleke nidete koko, aliko bagamburumye nidete koko paske tuzene mubanini muhinduke, Umufulirwa banini ahinduke, amenye ko kihugo bamukilwira. Abinyu bagote bakayija n'obwenge, bayija n'engavu, bayija nenani nekitabo, ngu babaga bayingira Mungu baguti baga bayingira ngambo nani inyugu kola kupigaga magoti ngu Mungu, tulekere Mungu, tulekere Mungu. Mungu atanga kutabala lekeanya utagwe gakola. Mungu amutabala olyo mukola, Mungu atamukola nana lashe. Umundu lili lashe Mungu atamukola ye win.
Sasa n'ebindu by'okwigabulagabula, ububaguzi, nyehe nili Mulebe, nyehe nili kabila kalebe, muleke ibyo. Umufuliru abe mundu uyu. Abanyarwanda ho bakayijira bakalengera hamu mu Buvira ti babo bahika mpaka Kinshasa, mupaka mu présidence batutwala igulu lya biki, igulu ly'engome. Twehe igulu ndayo ngome twali gweti, ndayo ngome tugweti. Kyekitumire bakatuyingira na banatushinda. Abafuliru mugaluke kuli Abarundi bamuleta seme, mugaluke buzimu, mushago buzimu mugende buntu ko Mufuliru amuleta n'Abarundi bakatwa mugani. Nye ibyo mubona bilili bindu bingi tena bibaya bingi bwene, kuna ndangashobola kubileta byoshi, aliko byo nimubona bili ndabi bindu nekiugo kimwitu kingaba kikagalukira enyuma. Ili ndigambo lyongamalira kohe, ikiugo kimwitu kikagalukira enyuma, bandu bageni bakatuyingira na moyo. Makosa gatalili naho ge guvernema, makosa galili na gamwitu twe. Tili tubwenene bashefu coutumier yeni mubaleta ngisi bashefu coutumier be mwitu, ba notable be mwitu bakatugulisa nekihugo. Ngakutagi Umunyarwanda shwamuyija anama muheze ngavu zishatu, anama muheza hektari agende yubaka. Hali amango habwatala anabwatala myaka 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 gwetakasomesa n'abantu bo baba barubirwa boko tugayifwa Banyarugabo banani na banani na balili. Sasa mujijuke, Munyarwanda yije agaije kuyingira mohe mubwire nangu gwende bwire leta igakuheze fasi pana nye koko chef coutumier ba chef ba notable be mwitu batali kizikola na ne gouvernement ukulya nao bitulire tuzira leta kumenya byo balikizigira. Ibyo bikatwingiza rero, bikatwingiza mwino ngorane yoshi tulimo kulo kutabona hala ibyaisha kusesa. Nigalukire ikiliba. Ikiliba kare halilili Ruhigita. Ruhigita naye akagira makosa. Ino myaka ikyanya alilili shefu waba uimangira makanisa. Umunyarwanda shwamuyisha kera umugala wage ayusa masomo anamuyandikira mabursi kugenda some Bulaya. Haliko Mufuliru menemene mangwa yisha mundali ko nanani mwana kera ayusa masomo leka naisha nanunda balu mwana agende soma. Kuyama kukayira no kuyama kuyimula. Bwinigi byo bikatwingiraga moyo. Igulu lya biki ndalo rukundo. Nabilira byo Muhivwa naye agwetagagira amubigalukiramu. Muhivwa alili Mufuliru amubireta nabi. Muhivwa alahiro kubera nga nafasi yage nga Mufuliru agwetaga goloza kugenditiraira Bafuliru, agwetaga gendi ihunga n'Abagoma b'ekihugo. Kisha sasa kusezi mangwa yija nobufaranga, munivote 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 Mufuliru, paske Bafuliru batajijuka bagamba bamugende enyuma. Ibyo muyame mwabilahira kundi anga ba mwana wiyo wayibutira eryanga huba bani kumuyimula mwana wiyo wayibutira mumuyama wa muyimula tuwehe tulozizo mutula kutukomo ino myaka yoshi twaramba ndago mutula tushiku mutula mukihugo ndago kutuko mugoti mugayemera omundu ulinga musire uyo alili musire atalozize kwa bandu balongo mutula ya Gwetakage ndi bana na bagoma bekiu. Sawa, nagalukira yaho kongwa mwingi mugaba mugayuvwa yaganaleta yaha mani nini kizima muyuvu.
Haya.
Kongwa.
Hiyo ni asante sana ndugu yangu, nakushukuru. Sasa tuwape faida pia wale wengine ambao wanakuwa hawasikii lugha yetu ya Kifuliru.